Tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Wapo wengine ambao wakishapata pikipiki hizi wanaenda kubeba madawa ya kulevya kama bangi. Ukikamatwa manake pikipiki umeipoteza, lakini na wewe mwenyewe unaingia hatarini. Adhabu yake sio pungufu ya miaka 30. Tutakupoteza wewe na utapoteza pikipiki. Lile kusudio tulilokusudia haliwezi kufikiwa. Lakini kuna ambao wanajishughulisha na ubebaji wa nyama pori kwenye uharamia, uwindaji haramu kwa kutumia hizi pikipiki. Mimi niwaambie vyombo vya ulinzi na usalama viko imara sana. Hakuna ambaye atachomoka. Ni lazima tutakukamata. Sasa jiepushe na hayo. Nenda katumie kwenye shughuli ambazo ni rasmi na shughuli ambazo ni halali. Lakini pia niwakumbushe kujiwekea akiba za kwenu binafsi. Unapofanya shughuli yote ya kiuchumi ni muhimu sana kuhakikisha kwanza umetunza akiba kwa dharura yote ambayo itatokea. Tusitumie fedha yote, lakini pia tutenge na fedha ya tahadhari. Wakati wowote unaweza kupata janga ambalo linakuhitaji fedha, lakini ulikumbuka kuweka akiba na akiba ukawa unaitumia, lakini ukutenga hela ya tahadhari. Inapotokea janga kubwa, ile fedha ya tahadhari inaweza kukusaidia. Kwa hiyo muwe na utamaduni wa kujiwekea akiba binafsi, lakini pia tengeni na fedha ya tahadhari kwa ajili ya maisha yenu pamoja na familia zenu. Lakini pia katika jambo jingine ni kwenda kusajiliwa. Niwaombe wote, kwa maana vikundi vyote ambavyo vitapokea leo fedha za mkopo, tengeni muda wenu mwingi kwenye shughuli za uzalishaji. Tumieni muda mwingi sana kuzalisha na sio kwenda kufanya mambo ambayo hayakubaliki. Mtakapotenga muda mwingi wa kuzalisha, maana yake mtakuza uchumi wa kwenu binafsi, mtakuza uchumi wa nchi, mtakuza uchumi wa familia, mtakuza uchumi wa jamii zetu. Tunaamini mnaenda kufanya shughuli mbalimbali za kiuzalishaji, haitakuwa manufaa kwenu ninyi peke yenu, lakini itakuwa manufaa kwa jamii. Kwa mfano, nyinyi waendesha bodaboda mtaenda kufanya kazi ya usafirishaji wa watu na mizigo yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niombe mkawe waaminifu sana. Mtu akikukabidhi mzigo ufikishe kwa imani ile ile aliyokuamini wewe. Ukimbeba mwananchi mfikishe salama, ukimbeba mwanafunzi mfikishe salama. Tunahitaji mwende mkasaidia watoto wetu, na kupitia vipato hivyo ambavyo mtavipata kwenye shughuli zenu za kiuchumi hizi, niwaombe kupitia hadhara hii, nendeni mkasomeshe watoto. Nendeni mkasomeshe watoto, kwa sababu ndio akiba yao na ndio msingi wa maisha yao na ndio ufunguo wa maisha. Hatutarajii kwa mwanakikundi au mwendesha bodaboda leo tukasikia anashindwa kupeleka mtoto shule, wakati serikali imekuwezesha mkopo usiokuwa na riba, halafu ushindwe kwenda kuhudumia watoto, ushindwe kwenda kuwahudumia familia. Isiende kuwa ni janga kwenye familia sasa ukasahau kutunza familia yako. Mambo yatakuwa mengi hapa. Nafikiri mnanielewa vizuri hapa. Yasiwe mambo mengi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Morris kutoka Nyamwaga. Tunashukuru sana mkuu wa wilaya na tunashukuru sana kwa rais wetu Mama Samia. Katukomboa hasa wakina mama. Maana tumekaushwa damu we. Tumeteseka, vikundi vingi, unakuja unachukuliwa mpaka bakuli. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu.
Mimi naitwa John Miko toka Nyamo. Mimi nashukuru sana mkuu wa wilaya, tumepokea kwa shangwe na vigeregere. Jamani, tuwe waaminifu na uaminifu ni utatufikisha mbali. Asante sana mkuu.
Lakini pia kwa majina naitwa Mwikwabe Mwita Matare, ni mwenyekiti wa umoja wa kikundi cha Kazaroho kata ya Komaswa, alama za usalama barabarani. Lakini pia nipende kushukuru kwa sababu mkopo huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona sisi vijana tunateseka na kupewa mikopo binafsi, yani mikopo ya kamwadamu, akaona atusaidie kwa asilimia 10 ya mapato ya ndani ambayo ni makundi maalumu vijana na akina mama. Tunayo fursa ya kutumia mkopo huu kwa manufaa ya familia zetu, lakini pia kujenga taifa letu, kuepuka uhalifu.
Tumshukuru mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nipende kuwaasa vijana wale ambao hawajapata mikopo hii wafate utaratibu kama vijana wengine walivyofuata na waweze kunufaika.
Kwa majina naitwa Marorioba.
Ndio.
Ni mkazi wa kata ya Binagi, kijiji cha Magoma, na mimi ni mwanakikundi wa Binagi Boda Boda Group. Sisi kwa upande wa huu mkopo wa pikipiki tunapenda kushukuru serikali ya Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu kwa sababu pikipiki tulizokuwa tumepata, tulikuwa tumepata pikipiki za mikopo awali ambazo zilikuwa za mikataba Kwa watu binafsi.
kwa watu binafsi.
Hizo pikipiki zilitupa presha na magonjwa mengi kwa sababu tulikuwa tukimaliza mkataba unapewa kwa muda wa miaka 4, kumrazi kwa mwaka mmoja, ambapo unagharimu shilingi milioni 4 na pesa juu. Huo mkataba ulikuwa ukielekea kumaliza, imebaki kama mwezi mmoja ama miezi miwili, mwenye pikipiki anakunyang'anya.
Asante. Majina yangu naitwa Pascal Matiko Lucas, ni mwanakikundi wa kikundi cha Faraja kutoka kata ya Nyansincha, kijiji cha Nyantira. Lakini pia nipende kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na kazi nzuri anayoifanya ya kutukumbuka vijana, wanawake pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli ni kazi wanayoifanya kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu, afisa maendeleo wetu ya jamii ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya pamoja na maafisa wote wanaojitahidi kuhakikisha kuwa vijana tunanufaika na mikopo hii ya 10% ambazo zinalenga kutolewa kwenye halmashauri zote nchini. Kwa ni jambo la kuwashukuru sana. Pikipiki hizi kimsingi tumezipokea, tunaenda kupewa pikipiki zaidi ya 230 na kwa kweli ni hamasa kubwa, ni kitu ambacho kitatusaidia kutuwezesha kiuchumi. Tutakuwa kiuchumi sisi binafsi, lakini familia zetu, vijiji vyetu na jamii yetu kwa ujumla na taifa. Vijana tusiendelee kuombaomba tena, tuwe vijana wa kujituma na kufanya kazi. Naamini kwa fursa hii tuliyopewa ya 10% tutanufaika nayo kwa kweli mpaka wenyewe tutashangaa.